Mambo fresh mzee, tunamshukuru Mungu alhamdulillah, mambo yanaenda mdogo mdogo, hakukuchi kuna kucha wenyewe wanakwambia.
Sasa unazidi kunenepa Pimbi.
Yaani unazidi kunenepa na mambo mazuri yanakuja. Ukiona mtu ananenepa kidogo angalau mambo sio mabaya.
Hela hizo.
Yeah. Sio lazima hela tu, basi umejaribu kuzipunguza baadhi ya stress.
Sababu nimekuja hapa ofisini kwako, moja kitu ambacho kimenifanya ni surprise TV unayomiliki. Banga sema mbona TV ni kubwa sana Mr Pimbi. Inaonekana ni ya mamilioni ya pesa.
Tunamshukuru Mungu kidogo kidogo tunapiga hatua. Tunatamani siku nyingine ukija ukute kitu kingine tofauti kabisa.
Okay.
Yeah.
Sawa, nataka tufanye review show Diamond. Umeona show Diamond?
Yes.
One of the best show.
One of the best show kabisa. One of the best show, yes.
Ametisha.
Ametisha na amefanya pakubwa sana na amedhihirisha kwa nini he call himself Simba. Unavyojiita Simba basi jamii unatakiwa kuionyesha kwamba kwa nini mimi najiita Simba. Yeah, so Diamondplatnumz kiukweli show aliyoifanya ilikuwa ni kubwa sana na ameonyesha ukubwa, ameonyesha utofauti baina yake yeye na wasanii wengi sana wa Tanzania. Yes, na ameongeza, tunasema ameongeza CV katika career yake ya muziki, kwa sababu nakumbuka show kubwa sana ya Diamondplatnumz ilikuwa ni Africa Cup of Nations. So ameperform tena kwenye kilele cha ugawaji wa tuzo za CAF. Ameongeza CV kubwa sana. Zile ni tuzo ambazo zinafuatiliwa worldwide, dunia nzima, macho yao yote yako pale. Wasanii wakubwa, wachezaji wakubwa wa mpira wanaocheza Ulaya, wakina Lukman, Hakimi na wengine wote walikuwepo pale na wengine walikuwepo wanafuatilia. Kwa hiyo kimekuwa ni kitu kikubwa sana kwa Diamondplatnumz na anazidi kujitangaza kimataifa zaidi. Ujue show kama hizi sio kwamba tu umepata pesa. Show kama hizi zinakupa pia platform. Ye mileage, yes, zinakutengenezea mileage, unaendelea kujitangaza na unatanua wigo mkubwa zaidi. So to expect kumuona Diamondplatnumz kwa mwaka 2024 akifanya show nyingi sana ambazo ni kubwa kubwa, ukizingatia na wimbo kama Komasava ambao kiukweli mimi ukiniuliza kilichopelekea Diamond kufanya ile show nitakwambia wimbo wa Komasava. So anazidi kula matunda ya wimbo bora kabisa.
Namna ambavyo alikuwa na dance arrangement ya kuvaa nguo alikuwa iko right.
Vizuri kabisa, perfect 100%. Hakuna kitu ambacho nimechukizwa kutoka kwenye ile show. Sijaona kitu ambacho binafsi unaweza ukakitolea kasoro ukasema hii ilikuwa ni kasoro. Sijaona. I think kama tumefuatilia vizuri, wamemuuliza mpaka Diamond kwamba hii energy unaitoa wapi? Alikuwa anaimba at the same time ana perform, ana dance, anafanya hivi, anaenda sawa, hazifiki kokote. Si unanielewa? So tunatakiwa kumpongeza Diamond pia kuweza kufikiria nani wa kumshirikisha. Nani ambaye nikimshirikisha anaweza akafanya vizuri kutokana na aina ya nyimbo. Hicho ni kipaji pia. So kwangu mimi nadhani tunapaswa kumpongeza na sio kuanza kuchimba kwamba ameshirikisha na nini. Nadhani huko ni kutafuta madhaifu ya kumdhoofisha Diamondplatnumz. Kitu ambacho sio kizuri kwa mtu ambaye anakuwa amefanya vizuri. Ametangaza nchi, unajua eh?
Yeah, sure.
Ametangaza nchi worldwide.
We are very proud of him.
Unajua dunia nzima ilikuwa inaangalia Tanzania pale. Sio jambo dogo. Dunia nzima ilikuwa inamwangalia Diamondplatnumz, inasikiliza Kiswahili dunia nzima. Ni kitu kikubwa sana. Viongozi wa mbalimbali wa nchi mbalimbali na hawa wa michezo na so Diamond alikuwa anafuatiliwa dunia nzima mpaka na watu wakubwa. Kwa hiyo ile ni amejitangaza yeye mwenyewe, lakini ameitangaza nchi na lugha yetu ya Kiswahili.
Okay. Let's speak about alivyokuwa anatambulishwa. The icon of Africa, Diamondplatnumz, kwamba walika neno icon. Wali deserve kumuita hivyo Diamond Icon.
Yes, wali deserve kabisa. Mimi ukiniuliza nitakujibu. Kwanza si mara ya kwanza Diamond kupewa majina ya namna hii. Aliwahi kutambulishwa, I think ilikuwa ni
Ni tuzo za Soundcity na Bank What.
yes, aliambiwa he's like electricity.
Yeah. Yule jamaa Nigeria yule anaitwa Banks yule.
You understand? Nigeria, imagine, na pale kulikuwa kuna waimbaji wa Kinigeria lakini hawakuwatambulisha wa Nigeria kama alivyotambulishwa Diamond. Diamond, it was like something very special. Ndivyo ambavyo tumeona hata katika hizi show. Nadhani Kuna kitu kikubwa ambacho Diamond amekibeba pamoja na wanamuziki wengine ambacho sisi hatukioni, ila wale kule wanaona. Icon of Africa, why? Wizkid anaimba Kiingereza, ukiangalia tamaduni zao za kimuziki sasa hivi ni Ulaya tu, lakini Diamondplatnumz kile Kiingereza anachokiweka na Kiswahili, ndio maana tunaambiwa Africa, na ndio maana umeambiwa Icon of Africa. Lakini pia mbali na Icon of Africa, ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri. Yes.
Sawa, dakika 8 lakini kama dakika 20 vile alivyotumbuiza. Diamond ana management nzuri ya kwenye show jukwani, yani time ile management ikipingwa dakika 8 inakuwa ile anakuwa na dakika 8.
Nadhani kwanza kwenye swala la hili management, kwanza tumsifie Diamond mwenyewe peke yake, kwa sababu arrangement ya show mara nyingi inatoka kwa msanii. Wenzetu wazungu ama wasanii wenzetu walioendelea wana timu kabisa kwa ajili ya kufanya show nzuri, lakini kwetu sisi unatumia akili zako na ubunifu wako. So kwanza tumsifie Diamondplatnumz kwa kuweza kucreate kitu kama kile, pamoja na kina Mose Iyobo na madansa wengine ambao ni wa Diamondplatnumz, lakini lazima tumsifie Diamond ambaye kiukweli ndo mbunifu mkubwa sana katika show zake. Mameneja wake tutawasifia kwenye kufanikisha dili kama hilo na nini, kumfanya msanii wao amekuwa anafanya vizuri, amekuwa na mapokezi mazuri. Umeona baada ya kumaliza show kila mtu alikuwa anafurahi, watu pale walikuwa ni watu wazito wazito watupu. My friend, fanya show mbele ya Hakimi anakaa hivi amekuangalia, Lukman na watu wengine wakubwa.
They look you and then they smile.
Yes, sio jambo dogo, ni kitu kikubwa sana, kikubwa mno.
So hongera kwake.
Pongezi sana kwa Diamondplatnumz.
Okay. So nataka tuswitch huku. Leo sina maswali mengi sana. Ni kama matatu lakini napatisha. Albamu ya Rayvanny is international album ama local album?
I think it's local album. Ile album ya kwanza, no, album zote zilikuwa ni local tu.
At least ya kwanza ilikuwa kali.
Yeah. Ya kwanza ilikuwa moto sana.
Ushikaji wako na Rayvanny umepungua, right?
Yes, usiwezi kuficha umepungua kwa sababu kila mtu yuko busy pia na mambo yake. Lakini still bado ni watu ambao tunapiga story, tunaongea na tunazungumza vitu vingi sana. Hata juzi wakati yeye yuko alikuwa Kenya, baada ya Kenya akaenda South Africa. Amenitumia almost 400,000 bosi wangu, ananiambia Pimbi, tafuta sehemu kunywa chai. 400,000. Tafuta sehemu kunywa chai na hatufanyi kazi. So mimi kwangu Rayvanny is like a family. Yeah.
So, expectation yetu ni kubwa sana kwa Rayvanny. Bado siku hili taifa linamhitaji kwenye level za international. Lakini he's dropping right now, amedrop. Shida ni nini kwa Rayvanny kudrop kwake? Kwa sababu ametoa ngoma na Yes Yes Diamond, the same haijavuma bado.
Nesa Nesa wewe unaionaje?
Ngoma ni kali ila haijavuma.
Hamna. Mimi naiona imepenya na inafanya vizuri kwa sababu takwimu zinaongea za Nesa Nesa inafanya vizuri sana Boomplay. Nadhani kuna vitu tume expect vingi sana kutoka kwa Rayvanny, kwa hiyo labda asipokuwa anafikia zile target ndo tunahisi kama Rayvanny amedrop, lakini kwangu mimi haja drop. Na hata mwaka jana hizi kauli mimi nimewapinga waandishi wengi sana, walikuwa wanasema Diamond, Rayvanny ka drop bwana, hakuna, hana jipya, lakini ndo mtu ambaye aliongoza kufanya show kubwa kwa mwaka jana. You understand? Yeah. Sasa mtu ana drop vipi wakati bado anaweza kupata show kubwa? Unajua sometimes msanii tunaweza tukamuona sisi kwa ndani anafanya kawaida, lakini kwa nje bado akawa na mapokezi makubwa na akafanya vizuri. So kwangu mimi Rayvanny simuoni kama amedrop. Namuona ni mtu ambaye bado ameshikilia consistency yake ile ile na bado anafanya vizuri. Kwa sababu walio drop tunawaona hawawezi kufanya show huko ambako Rayvanny anafanya.
Harmonize akiwemo.
Mimi sijasema hivyo.
Harmonize unaokota siku hizi Pimbi.
Na sasa tajiri yangu kwani shida iko wapi?
Tajiri asema vibaya, useme tajiri vibaya unaokota wapi?
Anasema vibaya. Hamna, akikosea akijikanyaga anasema vibaya.
Okay. So tunamhitaji Rayvanny yule wa kipindi kile.
Tunamhitaji Rayvanny wa kipindi kile, lakini yeye huenda kuna Rayvanny mwingine anamhitaji. Mimi nishawahi kumhoji hili swali. Akaniambia Pimbi, mimi kama nafanya huu muziki afu naokota show nyingi, wewe unahisi nini? Kwa sababu Rayvanny wa kipindi kile tunayemhitaji sisi alikuwa hafanyi show nyingi sana za nje. Ndio yule Rayvanny huku kwetu Alikuwa hafanyi show nyingi sana nje. Lakini Rayvanny huyu ambaye sisi tunamuona ka drop ni Rayvanny ambaye anafanya sana show nje na anachukua tuzo nyingi sana nje. Ndio msanii ambaye ameingia mpaka Grammy, my friend. Lakini sisi tunamuona amedrop. Lakini msanii huyo tunayemuona amedrop kaingia kwenye tuzo za Grammy, kawa nominated. Kitu ambacho Diamond anakipigania mpaka kesho. Sawa, lakini sisi tumekaa tunasema Rayvanny amedrop bwana. Rayvanny amedrop. Ana drop vipi mtu anafanya show lukuki nje? Nchi kama Albania ni nchi ngumu, kukuta ngozi nyeusi kama hii unaweza ukahangaika. Yeye anaenda anafanya show anawaimbisha wananchi wa Albania. Sio kitu kidogo sana. I think yeye Rayvanny kuna ulimwengu wa peke yake ameuchagua.
Okay.
Na ulimwengu wa peke yake aliouchagua ndio huo unampa mafanikio, anafanya show nzuri na nini. Unajua mtu akidrop unaona hata kiuchumi anashuka. Sasa wewe nikuulize swali, unamuona Rayvanny ameshuka kiuchumi?
Ame maintain.
Ame maintain. So kama ame maintain maana yake ni nini? Anafanya vizuri. Ndio maana anafanya show kubwa na anapata pesa nzuri.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwenye albamu yake kuna namna ambavyo ameimba baadhi ya watu. Let's say kama Chief Goodlove na nini na nini. Is right kummention sababu mtu kama vile nini?
Mimi sioni tatizo kama umemmention mtu kwa ubaya, pale ndo kuna changamoto. Lakini kama umemmention mtu kwa sifa zake ambazo yuko nazo, ni sawa sawa na mtu akae hapa ammention Pimbi aseme Pimbi mfupi, sawa, huyo mtu utamlaumu vipi? Hana ubaya aliousema kwa sababu Pimbi ni mfupi kweli. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama amefanya kitu kibaya kwa mention au kina Chief Goodlove na nini. Alikuwa yuko sahihi. Alafu yule mtoto wa Mbeya mwenzie, kwa hiyo they know each other.
Na anavimba ni Nyakyusa.
Wanyakyusa wakijipata wanavimba. Oh, unamwonaje Rayvanny?
Kwa hiyo ukutana na Godlove wa Nyakyusa gang.
Kwa hiyo wamekutana Wanyakyusa watu.
Okay.
Naye Chief Goodlove naye alireply kama uliona. Baada ya kusifiwa naye pia alirudi akamsifia Rayvanny. Kwa hiyo ni watu ambao wanafahamiana.
Okay. Nyakyusa gang oh.
Kabisa kabisa.
Sawa. Kabla siingia katika swali langu la mwisho Pimbi, yuko wapi Mac Voice?
Yupo.
Amemaliza tofauti zake na Rayvanny?
Mimi Macvoice sijui kama tatizo na Rayvanny. Ninachokifahamu mimi ni tofauti na watu wengi sana wanachokifahamu. Mitandao inatudanganya sana.
Wewe unafahamu nini?
Ninachokifahamu ni kwamba Macvoice amepewa muda wa kutengeneza nyimbo za kutosha. Hicho ndio ninachokifahamu.
Ndio mwaka mzima.
Kwani kuna ubaya?
Mwaka mwingi.
Zuchu aliwahi kukaa pale miaka 4.
Lakini hajatambulishwa.
Rayvanny, Macvoice ametambulishwa, lakini kapewa tena muda wa kuingia chimbo. Hakuna ubaya. Kwani hakuna wachezaji wanacheza vilabu vikubwa wanapigwa benchi?
Hilo swala la Mac Voice limezidi.
Wana improve alafu baadaye wanarudi na wanapata first 11.
Mac Voice limezidi.
Mimi kwangu naona kitu cha kawaida na yuko pale pale mbona.
Okay. So tumpe muda.
Nadhani ni muda tu, kwa sababu pia timu imempa muda yeye kujitengeneza.